Sawa.
Ika kuna raya moja yuga ilipigwa simu na watu wa Tala.
Mm.
Okay, wacha niseme ni Tala, ni one of those, cause Tala na Branch ndio walianza yuga.
Yeah.
Ilipigwa simu akiwatch ball.
Mm.
Ilikuwa ni half time.
Mm.
During the game hakuwa amereceive.
Mm.
Kakata. Alikuwa ameona 3 missed calls.
Mm.
Kaona hii during half time I'll get back.
Mm.
You get kawambia, hey, ni aje?
Mm.
Nakupigia kuhusu deni ulichukua, ulichukuangi simu.
Mm.
Na unajua sasa mahali imefika.
Mm.
Utakuweka CRB. Kuna time ungeambia raya jo, unaweka CRB ni kaa kumpeleka stage.
Yeah. Mm.
Ambia acha mniweke CRB saa hii ati watu wanatolewa na dhao mbili.
Mm.
Mimi nishaitolewa ile time watu walikuwa wanatolewa na laki 200.
Yeah.
Tulikuwa tunatoka kama wanaume.
Rail toa hizo. Oh, kupigia msee time ya game ni risky.
Eh.
Ni risky.
Eh, eh.
Ni risky cause mi natry kuimagine jo, ilikuwa ni Wednesday night jo, last week.
Yeah.
Bayern Munich versus Arsenal.
Bas Arsenal, yeah.
You get shatandikwa ka 1-0. I think ni Kimmich ndiye amescore hiyo bao.
Joshua, you guys, standing header.
Yeah. Amepigia bao alafu nipigie time like oh, tutakuweka kwa zile za Bayern Munich wametoka kunitomba.
Mm.
Sasa wewe sikia.
Ujerumani. Nimetoka Ujerumani.
Sasa wewe pia unanitishia utanitomba. Kuja tutombane. Igele utakuwa umejam cause kuna ile
Eh.
True.
level ya sasa unaniambia.
You guy unawapatia mpaka direction.
Yeah.
Niko Mathare.
Mm.
Chukua gari ya Juja Road, shuka kwa chief ndugu yangu. Teremka chini mpaka kwa duka imeandikwa Mzee Moja Shop. Uliza hapo nyumba A17. Ni nyumba ya mabati, tupatane hapo nje. Mimi na wewe leo.
Raila sikia ile side goes I caught a wrong one. Aje.
I don't think wanaonanga sura za hizi raya.
Eh.
Cause hiyo ni ile ya check hiyo nitakuwa record zao. Bad debt. Yeah, cause kuna hiyo.
Is a bad one, you guys.
Mm.
Nishaipigwa na wao, you guys.
Yeah.
Time ya COVID kuna bank iliniambia niaje. Yeah, we can advance you salary fulani.
Mm.
Nikaona 17. Nikaona ai.
Mm.
Hii ni para hii. Niko like hii bank inanijua kweli. Imeangalia history.
Mm.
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 Kwa like nikawapea chance.
Ah.
Okay, semeni chenye mnasema.
Mm.
Unajua saa mnabonga na ile USSD.
Mm.
Okay, natuma hii, nasema agree.
Mm.
Nimeweka hiyo app, Kwani niliingia tao mpaka nikamwambia, nimeambiwa kuna pesa mnataka kunipatia na sina app.
Mm.
Nimeambiwa lazima nitembelee kituo.
Mm.
Napatia simu. Kanifanyia vitu ta, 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 ta. Nikamwambia after this kuna kitu ingine. Uko sawa.
Mm.
Join us. Unajua nakwambiaga join us.
Mm.
Kapata 17. Nikaona acha nichukue 13 kwanza. Towards ile deadline. Hiyo I was ready to honor.
Mm.
Towards your deadline. Of course your job iliisha. After your loan your job iliisha.
Oh.
Haikuwa renewed.
Mm. Mm.
Ikaisha.
'Cause COVID ilifanya biashara zikafungwa, eh.
So nikaona, yeah. So nikaambiwa towards your nini, like a few days before, nikaambiwa if you pay now you'll get more.
Mm. Mm.
Wataku top up.
Yes.
You guys nitafuta thao saba kama mwizi uga.
Mm.
Niache niokolejo, niache niokolejo, niache niokolejo.
Ka top up.
Again nika top up.
Mm.
Kaingia kwa app tena.
Mm.
You do not qualify.
Mm. Basically ukaambiwa tajitombe.
You guys,
Mm.
Mm.
ushaisoma kizungu kama Kiswahili.
Mm.
I don't wanna qualify you guys.
Mm.
Unaona? Eh? But do not wameweka ya nini?
Mm.
Nika kwanza nilizima simu, nikamwambia raya kama 5.
Mm.
Give me 5 minutes. Give hii ni biashara ya haraka haraka.
Anaingia anatoka. Mm.
Mpaka wanashangaa, huyu anafanya biashara gani during COVID?
Mm.
But of course nilo explainia, nikamwambia okay, hii imehappen na nini.
Mm. Mm.
So unajua nilibaki na deni ingine ya 7,000 ya raya za kawaida. You afadhali hata app.
Mm. Mm. Yeah, kuziraka lazima ulipe.
Hey.
Hiyo si hata sijua nini ama nini, but yeah.
True you guy. Hiyo lazima ulipe.
Mm.
You can nikaanza kuignore messages zao.
Mm. Mabese zako.
No.
Oh, zile raya sasa.
Hii app sasa.
Mm.
Si wa bank.
Mm.
Haya. 3 days after like 3 years you guy ndio hao.
Mm.
Kitu last year. Kwa niko kwa mat, niko ubao.
Mm. Mm.
Niko ubao you guy.
Kechkai.
Wanipigia simu. Sio hata mati yenyewe imeniweka mtaa. Haijatoka in time. Nimechelewa, nimejam. Anipigia simu. Ananiambia niaje? We ni Ian. Kwanza alipiga simu yangu ya 05. Nikashangaa ni kina nani, nikachukua tu. Are you Ian? Yes. Unakumbuka nini? Deni fulani. Nikamwambia okay, oh, mlienda wapi? Mlienda hata hiyo bank niliachana nayo. Kwa like sasa unajua ulikuwa umebakisha 7,000. Nikamwambia I'm aware. Kwa like kuna plan zozote za kulipa? Uko na pesa yote? Nawaambia mimi sina pesa. Na sifai kuambia niko na pesa ngapi. Una plan kulipa lini? Si plan kitu yoyote. Mpaka msee amekaa naye hapa ashangae. Naongea na si plan kitu yoyote.
Ni gani hizi?
Unaona lini? Mimi sioni. Nyinyi ndio mlinipatia. Kwanza nilitafuta pesa zingine kulipa deni yenu, alafu mkanikausha. Msinikumbushe.
Usinipandishie mori.
Nikamwambia fanya hivi kijana, kama uko na kalamu andika hapo chini. Silipi.
Okay.
Silipi.
Racha, siku itadudomnare kumbe.
Kuna dudo mnare hapa you
Andika
Yeah, jo.
guy.
hapo silipi. Tukupigia lini simu tena? Usiwahi nipigia simu.
Okay, but najuaga hizo raya. Alafu kitu ukatia na hizi raya, hizo kuchapia ka 6 missed calls jo.
Yeah.
So kuna siku mimi na Ian jo tuna chill. Okay. Si isha ring. Trrr, trrr, trrr. Nikajua kuna deni nyingine niko nayo. Has to be those dudes. So nikamwambia Ian, shh, sibonge. Cause nataka kujua, cause naweza jua tu. Raya zangu kama wewe, Ian nitakuwa ni aje? Cause sasa ujuanga vile nabonga. Na kama sivyo itakuwa kutakuwa hata kama ni kilami, ita get to the point. Oh, is this my thing? Yeah, whatever. Hii iko nini whatever.
Hata kama ni biz ya pod, utajua tu ni outright.
Si ndio? Yeah, but hii ilikuwa time ya pod, but ilikuwa kitambo. So nisha chiki call nikaona hizi ni raya sijui jo. So me the first thing mu do ni mu kubali alafu nasikiza kwanza. So nishasikia nikaa ni kama ni raya ya deni. Ian, yeah,
Ulimsense ni raya deni.
Habari yako?
Ian hakuamini. Okay, the next thing, you guy nilikuwa nje, place network ni mbaya. Nilianza tu zile shh. Cheki. Shh. Alafu jo nikaenda mteja. Yeah? Nikaenda mteja zile za tayari maisha inanipeleka mbio. Unataka kuniongezea?
Mse anasemanga ni bad actor. Awapi?
Yeah, a good actor, eh?
Hata siku mimi nasikia akisema shh. Shangaa, shh na deni naingililia wapi?
Yeah, na dunia.
Nilikuwa nafikiria.
Ai, ai, ai.
Nilikuwa nafikiria unaambia hii raya ish ihash. Ale, shh, shh, tuongee.
Yeah. Ilikuwa hiyo.
Hii raya ikasema, ati shh, anasema shh, eh?
Hizi raya zinakuwaga.
Shh, eh?
Alafu sasa uzuri mi kitu imenisaidia siko Android you guy. 'Cause ukiwa Android gawa na chiki kijo contact zako.
Oh.
Alafu sikuwa zile rayaga zimeandika like unapata raya imeandika mdosi wangu ninayempenda. You guy. You guy ndio namba zinapiganga.
Yeah.
Boss,
Ama bosi, siku hizi ni bosi. Napiga, wewe ndio mdosi wa nani? Jo, unajua alichukua gadeni na akatupatia jina yako. Alisema wewe na yeye ni kitu moja, chanda na pete.
Lakini kama garanta mimi nishapigiwa.
Inakuletea noma.
Kama garanta.
Ya raya fulani.
Raya fulani ilikuwa inanitengenezea jeans jo. Ilipeana jina. Raya inatengeneza jeans, hata hatujuani ati hivyo sana. Tunajua tu ile mteja.
Uligotea once.
You guys nishapigiwa.
Uliingiza kondomu.
Unajua kuna mtu ambaye alipeana jina yako na ametoroka na pesa yetu. Nikamwambia mtu mgani? Hebu niambieni nani mtu mgani?
Yeah.
Nishanipatia jina ya hiyo raya. Jina nimelibana because ni hustler mwenzangu.
Yeah.
So, nishamwambia, huyu hata si marafiki. Mimi ni mteja wake wa manguo. Ati sasa unajua sisi hatujui relationship yenu.
Unaona ni kama umekolude.
Raucha, hiyo si ndio poa. Hiyo sisi. Cheki. Sasa sisi hatujui relationship yetu. So unauliza, na mbona mlimpatia pesa? Na jina yako. Aje.
Raya zikaanza kuniambia, unajua mtu akipatiana jina yako hapa ni mtu ameamini unaweza mlipia deni. Nikasema, you guy unajua nili hang up. Ni ile siku nilikuwa nakata maji. Nika hang up. Nikasikia tena kanalia jo. Kusikia kana unajua hizo raya za hapo zilikuwa zimesikia hiyo conversation.
Mpaka mawaiter walinikujia, wakaona ni kazi lipagi madeni.
Eh.
Mawaiter walianza, bili yetu ndio hii hapa.
Eh.
Nikamwambia mnajua mnaniharibia jina.
Mm.
Mnajua mnaniharibia jina vile mnanipigia. You guy raia ilipatianaga namba yangu jo.
Mm.
Ah, ili nikatisia mbaya.
Mm.
Nikatisia mbaya sana. Hata nilipigia hiyo raya.
Mm.
Nikamshow mzee ajo ni aje napigiwa masimu unajua.
Mm.
Mm.
Raya kaniambia, ah, wewe walenge. Mimi nilishawalenga kitambo.
Kutolea zile za Buda jo, I see big things in your future.
Eh?
Pesa kaa hiyo 16, hiyo 1632 itakuwa chochote kwako.
Mm?
Mm. Mm.
Jele 1632 hivi.
Eh.
Mm.
'Cause hizo raya.
Mm.
Yeah, eh.
It's not fair that zina harass wasee hivyo. Alafu pia inakuonyesha vile sheria ya Kenya inakuwaga ya udu. 'Cause inafaa kuwa mnamalizana, si unaanza kuharass wasee. 'Cause I think hata even at some point kuna time ya nani?
Mm.
Time hiyo msanii anaitwa nani? Huyu Njoroge something. Huyo msanii alitoka.
Mm.
Peter Njoroge.
Mm.
Mm.
Alikuwa amewarn hizo raya like ziacha kuharass other people. 'Cause iko imefika hiyo level you get.
Mm.
Kwa imefika hiyo level, 'cause at this rate raya ka fair cash zisipokuwa stopped, you get utakuwa jua unatembea.
Mm. Mm. Mm.
You get kumepotea stima.
Mm.
Sikia jo raya siku nyuma yako.
Mm.
Na moja buda ile deni ni aje? Ikiwa yataka pia deni gani? Wezi, naambia siwezi, ni fair cash buda wewe.
Ay, ay, ay.
Ukiwa umekaa. Yeah, ama unashtukia usiku. Kaka kaka. Fungua mlango. Sikia buda jo na chiki huko kwako kuna stimbi team.
Mm.
Lakini ndio ya fair. Ndio ya fair kamba tash. Kamba tash ndio ulipi buda.
Ay, ay, ay.
Nimekutumia jo raya za shamba tank.
Ay.
Yeah, hizi fair cash wache zao, wache zao.
Ni serious, ni serious.
People are going through it hapa nje.
Ni serious lakini ya bank nishachukua. Ya bank ilikuwa aibu sababu you guy unajua waliniambia nitume picha za vitu ziko kwa hao yangu.
Mm.
You guy naambia kina Shepel songeni kutoka kwa kiti. You guy jo aliniweka kwa aibu moja just sijawahi wekwa. Nikatuma picha tatu akaniambia no no we want pictures of your house.